Ambayo hana mama hana baba, kaondoka. Sasa ukizungumza huyu Mjerumani mashine aliyokuja, mimi nakwambia vipi? Yaani asio na mazoezi kamili katika timu pinzani, watalia, watacheua nani damu. Kikuna kitatoka.
Kikuna.
Kikuna kitatoka.
Neno jipya ile ambalo umetuletea la kikuna. Lakini kuna watu wanasema kuwa unajua tukimwangalia Gamondi kweli anaweza huyu Said Ramovic anaweza akavunja ile historia ya Gamondi ambayo alikuwa na, kwa sababu Gamondi ameondoka yuko vizuri, yani sio kama amefanya vibaya sana, ameondoka akiwa yuko vizuri, ana takwimu nzuri, ana historia nzuri.
Ndio. Historia.
Huyu alikuja kweli anaweza akavunja rekodi ya Gamondi.
Huyo anaweza akavunja na anaweza akapita. Yaani huyo anavunja rekodi ya Gamondi na atapita. Kama Gamondi alivunja rekodi ya Nabi, na huyu naye vile vile atavunja rekodi ya nani? Gamondi. Yaani huyu tuliomleta ni kocha mzuri, ni kocha ambao ana mpira wa kisasa, na ukiangalia leseni zao wote sawa. Gamondi na huyu wote sawa leseni zao. Umeelewa vizuri eh? Yaani grade ya mwisho kabisa ile. Sawa. Ina maana yake huyu kocha bado hajafundisha mpira kwa muda mrefu au vilabu vikubwa. Lakini vilabu vikubwa ukienda huko nani South Africa wamekoma, wamepigika sana. Kina Mamelodi hao wamepigika mpaka ngumi ilizilika kwa huyu kocha. Umeelewa vizuri? Maana yake anakuja kuongeza kitu. Kwanza ana mpira wa kasi, ana mpira wa nguvu. Sisi tulicheza naye. Sasa kama anasema huyu mbovu Osberg, yeye kampiga 2-1. Sisi Osberg hajatudunda. Hajatudunda.
Kadunda.
Sikatudunda sisi. Sawa, Mamelodi hatujashindwa sisi. Yes, kandunda Mamelodi mpaka ngumi zikalika. Maana yake huyu kocha ana vitu vingine, usimwangalie hapa tu timu aliyofundisha. Leo wanamponda huyu kocha, mbona wampondi kocha wa Simba aliyoshusha timu daraja kule? Wapi kawa kocha msaidizi nani kawa kocha mkuu wa Simba? Wapi? Nchi gani? Kawa kocha mkuu. Baada ya kukabidhiwa kocha mkuu kule nani South Africa, kashusha timu daraja. Huyu mbona umsemi? Wanamsema huyu aliyokuja huyu na ambao alikuwa kwenye timu na hajaachwa, yeye ndo kaiacha timu. Umeelewa vizuri? Sasa ukizungumza mikoba ya Gamondi kachukua nani? Kachukua mtu sahihi na wakati sahihi kwa muda sahihi na wanayanga. Gamondi alituingiza katika sehemu mbaya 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 sana. Mimi nasema.
Lakini mara ya mwisho nazungumza na wewe ulizungumza kuwa Gamondi kama akiachwa Gamondi, kwa sababu Gamondi ni bonge, ubingwa utakuwa mtihani.
Ndio. Nisema ubingwa itakuwa mtihani. Hiyo nakili mimi mtoto wa Kiislamu lazima nikubali.
Ubingwa kwa Yanga utakuwa mtihani. Kwa hiyo tuendelee na hili kwamba ubingwa kwa Yanga ni mtihani kuanzia kimataifa mpaka hapa.
Sio mtihani, sio mtihani. Yaani sijasema neno kukosa, nilisema mtihani.
Ndio.
Unajua mtu unaweza kama mwanajeshi, unaweza lazima ukiwa mwanajeshi lazima utapata mitihani kwenye maisha.
Tia maji tia maji maana yake. Kwa hiyo hilo neno lako tuendelee nalo kwamba kwa sababu Gamondi kaondoka basi ubingwa tia maji tia maji.
Unaona baba? Yaani Gamondi kumbe huyu ndio alikuwa anatuletea kifo ambacho tunaenda kujichinja wakati wote na muda wote Gamondi.
Ndio.
Na alafu angalia waliokasirika wana nani kuondoka kwa Gamondi? Sio wamekasirika Makolo Simba na wamekasirika Madunduka, watu wa Yanga tumelilei, yani tumekubali tu. Tumetulia kimya, umeelewa vizuri. Waliokasirika ni Dunduka. Kakasirika kwa sababu gani? Gamondi mpango aliokauweka pale. Gamondi mimi ninakwambia Gamondi alikuwa anatuuza. Ninaongea hivi. Gamondi kachukua rushwa.
Gamondi alikuwa
Gamondi kachukua rushwa. Gamondi na mheshimu, kocha mzuri, katufanyia mazuri, ni kocha bora, ni kocha mkubwa.
ndio.
Umeelewa vizuri? Timu kaididimiza. Timu kashachukua mpunga, anabishana na viongozi, wanamwambia bwana timu wewe iweke kambini. Yeye Gamondi kwa utambawa anasema timu hakuna kukaa kambini, hakuna timu Ulaya wanaweka kambini.
Kama ilivyo ndio.
Gamondi huyu huyu wakati mwanzo alikubali timu iweke wapi? Kambini. Na kila siku ikifika jioni anaongea na yule mjomba Mudi.
No.
Anaongea naye na mjomba Mudi kila siku. Watu wameenda wakamwambia we Gamondi ushahidi huu, ushahidi huu na ushahidi mimi ninao wa kuchukua yeye mpunga matilioni ya hela.
Ushahidi na wewe unao pia. Na wewe unao. Maana wewe ni mzee wa ushahidi wewe.
Matilioni ya hela na mwenye kubisha hapa data mimi zipo, matilioni ya hela huyu kapewa.
Haujawahi kukosa ushahidi wewe mzee Kilinge.
Umeelewa? Hairuhusu timu. Mimi sijawahi kukosa ushahidi toka nizaliwe. Gamondi yani namheshimu huyu kuchinei kumpelekele kae. Yani kweupe, yani bora achinjwe.
Lakini mzee wa Kilinge nakumbuka miezi miwili au mmoja nyuma kulikuwa na nyimbo inasema Yanga hii utaifungaje, baadaye ikawaponza.
Ndio.
Lakini na Miguel Gamondi ni mpenzi sana wa nyimbo ya Mtoto Kauta.
Mwenye mtoto kautaka.
Mwisho siku kwa hiyo kautaka mwenyewe.
Kautaka mwenyewe. Yaani Gamondi kautaka mwenyewe ule toto kauta, toto kauta, toto kauta. Gamondi kautaka mwenyewe. Kautaka mwenyewe kwa sababu gani?
Ndio.
Uwezi wewe unaongea na Mudi kila siku inapofika mtufanyie mkakati timu waitoe kambini ili wapite kina Ziki wakale shisha wakale nini, uchawi uko aina nyingi baba.
Na ndio maana inawezekana, na ndio maana huyu amekuja amesema sasa hivi ulevi no, sijui kila kitu.
Timu kambini, na timu kambini. Na huyu aliyokuja ulevi na timu kambini. Hakuna superstar kwenda nyumbani hapa.
Timu kambini. Gamondi aliongea na madundukano kwamba timu hairuhusu kambini, itoke isilale kambini, masuperstar ikawa analeta ubaguzi, haelewani na benchi la ufundi, kuna watu wake ataelewana nao, wengine hawataki. Yaani vurugu toka tutolewe vurugu, bora tumistuka mapema, upelelezi umefanyika mapema. Lakini hii yote tunawashukuru watu wa hali ya chini kupeleleza hivi vitu tukavijua vizuri. Gamondi tukamanua, tumemshinda na mtoto kautaka yeye mwenyewe Gamondi, kwa sababu mambo yani mimi nakwambia tungeshuka daraja, tungeendelea na Gamondi.
Kwa mlikuwa mnaelekea kushuka daraja.
Tungeendelea, mimi nakwambia tungeendelea kushuka daraja Gamondi, tungeendelea na haki ya Mungu. Mimi nakwambia wanayanga wenzangu, msiwachukie viongozi, msiwachukie viongozi. Maamuzi waliofanya sahihi na wakati sahihi kwa muda sahihi, na Gamondi katubumbulusha kwa muda sahihi, kwa sababu alikuwa anaongea na madundukano. Timu ilikuwa inairuhusu hawa bwana wanapewa mishangazi kinaziki wana nani wanapewa mishangazi, alafu wanapaka madawa, unaona bana, uchawi uchawi unawakolea, wakiingia uwanjani hakuna kitu. Gamondi kila kiulizwa, sio akasema wewe usilete upumbavu wewe, hebu nenda zako, kama mtoto umeutaka umeutaka wewe, nenda zako.
Tuweke nukta hapo, tuweke nukta hapo.
Tumemchinja Gamondi.
Mzee wa Kilinge anamalizia hivyo kwamba mtoto.